Taarifa kubwa asubuhi hapa tunaambiwa kwamba Papa Francis ameomba pande zinazozozana katika maeneo yenye migogoro kusitisha mapigano. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameomba amani Mashariki ya Kati na sehemu nyingine duniani na kutoa wito kwa pande zote zinazohusika katika mapigano kueneza vita hivyo. Francis amesema kwamba anaendelea kufuatilia hali ilivyo Mashariki ya Kati kwa masikitiko makubwa. Ameomba vita kusitishwa katika kila sehemu kuanzia Gaza ambako hali ya kibinadamu ni mbaya zaidi. Maelfu ya watu wameuawa na kujeruhiwa na mamilioni ya raia wamekoseshwa makazi nchini Ukraini tangu Russia ilipoivamia na kuikalia kimabavu Crimea mwaka wa 2014 na kufuatiwa na vita vya Donbas na baadaye kuivamia Ukraini mwaka wa 2022. Nchini Sudani, mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kati ya wanajeshi pamoja na serikali na kikosi cha kijeshi cha dharura yamekuwa yakiendelea tangu Aprili mwaka wa 2023 na ambapo kati ya watu 13,000 mpaka 15,000 wameuawa na zaidi ya watu 33,000 wamejeruhiwa. Watu milioni 7.7 wameachwa bila makazi na zaidi ya milioni 2 kukimbia nchi nyingine. Papa Francis amesema kwamba anaendelea kufuatilia hali katika Mashariki ya Kati kwa masikitiko makubwa na anasisitiza ombi lake katika pande zote husika kueneza na badala yake kusitisha vita mara moja kuanzia Gaza ambako hali ya kibinadamu ni mbaya. Naomba amani ya ukweli ipatikane ili kumaliza mizozo hiyo. Naomba upendo uishinde chuki na ulipizaji kisasi ugeuka kuwa na msamaha, aliongeza katika maneno hayo kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani.